Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen. Radio number
What's your advice kwa wasanii ambao wanaibuka, wasanii ambao wapo tu wengi ambao wanatafuta njia ya kutoka? What would you advise?
Follow your heart, follow your dream. Itakuwa ngumu sana. Hiyo ni ukweli. Hata sisi established artists, we still have a hard time because we're always reaching new heights. You never stop learning. Itakuwa ngumu sana, lakini kama unaweza kuwa persistent and to have your faith with God, that's the most important thing, because consistency takes finances.
Amen.
Finances come from hard work, smart work, but most importantly, patience and faith.
Wow.
So if you follow those instructions, utafika.
Okay.
But you have to be patient. Hakuna kitu unafanya overnight. Na pia hao ma artists wako wametengenezwa overnight, wanakuanga ma one hit wonder wakangi. Wako kai trend inaisha.
Na tunakusahau.
Ningependa ushike maneno ambayo ameyasema. Kuna vitu ambayo amesema, the consistency needs finances, right?
Yes.
Yeah.
Tafakari.
Finances, hard work,
Unajua, hard work na
Smart work.
patience, smart work.
Na pia kitu kingine ambacho umesema ni kumtegemea Mungu.
Most importantly.
Alright, Which is very very important.
Important.
When you want to succeed in anything, mweke Mwenyezi Mungu mbele, utafanikiwa.
I mean, it works. Ni fun and it's for any generation. So at only the young generation.
Ushaichinjia mtu? Ushaitongoza mwanamume? Tumezoea desturi kwamba mwanamume ndio utongoza mwanamke. Wewe kama mwanamke ushaitongoza mwanamume?
I'm not sure. Maybe once or twice.
No, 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 just say it.
I'm sure once or twice. Everybody has.
Oh.
Ukiona mtu unapenda, I mean, for me, I'm an alpha, so pia nikiona kitu napenda, I don't wait.
Jukisleki maneno inaenda.
Exactly, unaweza pata imeenda.
So it's okay.
Unafunga macho hivi dakika 2 unaona mtu mwingine ameshaenda na yeye.
So it's okay kwa mwanamke pia kuchukua hatua.
Of course it's normal. Kama unapenda kitu ama mtu, why not take advantage of it? You'll keep quiet alafu itaenda and then uanze kusema I wish I, bona nafika hapo nikisema I wish I.
How did the guy react? Ama how did they react?
So of course wana blush. I mean, what do you expect?
But did you get the
Of course aliingia box. Why not?
Nini kaishia? Uchumba, mkadate kwa miaka?
Some situations ziliendelea, zingine ziliisha hapo. Ina depend pia.
How long? How long?
Listen, just because wewe una hit on someone, pia inabidi ungoje response. Unaelewa? You can hit on
How long was that? The last time ulikatia?
How did it last? How long did it last?
Kwanza the last time ulikatia ilikuwa lini?
Ilikuwa kitambo sana. It was a very, very long time because mimi njo I mean, I was the one who was hit on this last time.
Yeah,
Na nikaingia box mbaya na nimebaki hapo. So
So who is this last lucky guy?
Nikwambia mteja wa nambari ulipiga patikani kwa sasa ukifika kwa hiyo swali.
Unajua
Nitaendelea kwa hivyo.
Kristoff umesema kwamba ndio crush wako.
Eti.
Right? Right, tuko naye Kristoff kwenye line ya simu. Mambo vipi Kristoff?
Niambie.
Inakuwaje?
Ko poa.
Ngoma mpya ambayo inakwenda chini kwa chini hapo ni ngoma ya Yvonne Darcq ambaye tuko naye hapa. By the way, msalimie, salimia nini?
Mambo vipi Kristoff?
Poa.
Sasa sijui kwa nini wanajaribu kuleta mastori hapa. By the way, amjui yeye ndio alinisaidia kuandika nyimbo.
Hakuna mtu.
But umesema ni crush wako.
So kukua crush haimaanishi kitu yoyote.
But you also say you might be the one.
I never said that. That's you who said that.
Kristoff,
Are you the one?
Hello?
Are you the one?
Yeah, niambie Tuva, nawasikia.
Are you the one or you are the two?
The one for what?
Unajua amekusifia sana hapa, amesema kwamba wewe ndio crush wake. Yeah, sasa sisi tunataka kujua tu kutoka kwako mtu wangu. Hali halisi ni Nataka kujua, are you the one?
Kujua nini yo? The one. In what?
Mtuliza.
Yaani wewe ndio mshikaji wake yani.
Wewe ndio mpenzi, sio mshikaji tu.
Mshikaji.
Wewe ndio mpenzi.
Sisi tunajuana, sisi ni washikaji.
Ngoja Kristoff.
Waambie hivyo tu.
Wewe unampangia maneno. Wewe tutakosana.
Hapana. Hapana.
Washikaji, tunajuana.
Si yeye ameandika kwa nyimbo.
Sisi ni washikaji, tunajuana.
Kwa hivyo nyinyi sio wapenzi, hamna la ziada.
Sisi ni washikaji.
Nilifanya makosa kumpa hiyo tamu.
Unajua, Huyu Kristoff anajifanya mjanja alafu chini ya maji hapo.
Sisi ni washikaji.
Okay, kuna mapenzi hapo?
Si ni washikaji tu.
Haya.
Washikaji.
Kristoff.
Washikaji washikani.
Kristoff.
Eh?
Hebu niambie crush wako ni nani?
Nini hiyo?
Crush wako nani?
Si amekaa hapo hapo huyo tu.
Ah, ndio huyu crush wako eh?
Eh.
Asante sana brother. How was it kufanya kazi na Yvonne katika uandishi wa hii ngoma?
Your crush.
No, it's always fun. Tumefanya kazi mob, si hiyo peke yake. Kuna kazi nyingi zinatoka.
Okay, so una lipi la kuambia mashabiki wako?
Mimi wangoje tu mziki inatoka very soon.
Yeah.
New music coming soon next week. Watu wasubiri.